Hoteli za Rungwe zilizopo Sinza Afrika Sana, Kariakoo pamoja na Airport. Kwa maeneo rafiki salama kwako kupumzika, lakini kwa chakula kizuri kabisa, basi hoteli hizo zinakufaa. Ndivyo ninavyokuletea hii siku ambayo ilileta kicheko kwa wasanii nchini baada ya kuzinduliwa kwa taasisi ambayo itatetea na kuwaelimisha wasanii juu ya haki zao na kuinua vipaji kwa wasanii mbalimbali ijulikanayo kama Tagosine. Tumsikie mwanzilishi wa taasisi hiyo akieleza namna ilivyokuwa na malengo ya taasisi hiyo.
Muziki wa Injili tunadili na wanamuziki yani wa kawaida, wenyewe wanaita Bongo Flava. Taasisi hii ni mtandao unaowaunganisha wasanii wote kwa pamoja walio nje ya nchi na hapa Tanzania kwa mujibu wa katiba mlionayo. Taasisi yetu toka tusajiliwe tulikaa tukawaza ni nini tufanye baada ya kugundua wasanii wengi wanadhulumiwa kazi zao. Tukaona kwanza tujulikane, watu watutambue baada ya kusajiliwa. Lakini jambo la pili tukaona tutafute fursa. Jambo la tatu tufanye kazi. Jambo la nne tuyafikie malengo ya serikali ya awamu ya sita. Ili katika kuyafikia haya malengo ya awamu ya sita tuliona changamoto kubwa, na mimi binafsi hapa naomba niseme ukweli, Pyele ndo aloniingiza kwenye sanaa. Mwenyekiti wa mkoa oye!
Pia
Mwenyekiti wa mkoa wa chama cha waigizaji jijini Dar es Salaam alikuwa na haya pia ya kuzungumza.
kama mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam, salamu zangu kwa BASATA niseme malezi mnaotulea na taasisi ambazo zinalea waigizaji kwa fursa ya waigizaji, tunawashukuru sana, bila kujali kuchelewa kualika au tumewahi kualika, mmekuwa wepesi sana kuja kwetu. Mnasema hii ndio iwe nguzo, lakini muendelee, msituchoke. Tunawashukuru sana sana sana. Kile ambacho nafanya hii taasisi mkoa wa Dar es Salaam, chama cha tuko nyuma yao. Asante sana, karibu sana mheshimiwa.
Hii ni taasisi ambayo
Katibu Tagosime Taifa amejazia haya.
nashukuru sana mgeni mheshimiwa kwa kufika. Kufika kwako mama ni faraja kwetu. Tunajua mengi sana yatatoka kwako na kwenye taasisi yetu ambayo ni BASATA. Tunawaamini, tunawapenda na tuko tayari kufanya kazi na nyinyi kwa sababu tayari tuna usajili kutoka kwenu. Tuna imani mtatufunza mengi.
Sasa ilifuata risala ambayo imebeba picha ya taasisi kwa ujumla ilivyokuwa.
Tagosine ni taasisi iliyoanzishwa kwa ajili ya kutetea na kuelimisha juu ya haki za wasanii, pia kuinua vipaji vya wasanii na sanaa kwa ujumla Tanzania bara na visiwani, lakini pia kuwapa thamani wasanii kwa kile ambacho wanakifanya. Ndugu mgeni rasmi, taasisi hii imeanzishwa mnamo tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2021 Magomeni Kinondoni, mkoa wa Dar es Salaam. Taasisi hii imesajiliwa BASATA chini ya sheria ya usajili wa vyama kwa kibali namba 00930 cha kuendeleza na kukuza shughuli za sanaa cha sheria nambari 23 ya mwaka 1984 kwa dhumuni la kushirikiana na serikali katika uendelezaji wa sanaa. Ndugu mgeni rasmi, malengo na madhumuni ya taasisi hii: kuendeleza sanaa na kuifanya ajira rasmi, pia kutanua wigo wa wasanii wote wakiwemo waigizaji, waimbaji, wachoraji na kadhalika. Pia kutanua sanaa yetu kujulikana kitaifa, kimataifa na Afrika kwa ujumla. Pia kutetea na kuelimisha wasanii juu ya haki na majukumu yao. Kushirikiana pia na serikali katika kufanya shughuli zote za kiserikali muda na wakati wowote tutakapohitajika. Ndugu mgeni rasmi, hizi ni changamoto. La kwanza, kukosa mitaji ya kuendesha shughuli zetu, mfano utoaji wa demo za tamthilia na kumiliki vifaa vinavyohitajika kwa ajili ya uandaaji wa filamu na video fupi. Kukosa Ushirikiano wa serikali kwa kutumia baadhi ya vifaa nyeti, mfano silaha za bandia na sare za maeneo nyeti kama polisi ama jeshi. Pia kupata vibali vya kutumia maeneo nyeti kama mahakama, magereza, vituo vya polisi, mbuga za wanyama na kadhalika. Ndugu mgeni rasmi, matarajio. Panapo majaliwa, mnamo mwaka 2025 tunatarajia taasisi hii kuwa moja ya taasisi kubwa inayohusu masuala ya sanaa na kimbilio la wasanii wote Tanzania. Pia matarajio yetu kutoa elimu kwa wasanii juu ya haki na majukumu yao, hususan wasanii chipukizi.
Wake mgeni rasmi kutoka Baraza la Sanaa BASATA Bi Frola Mgonja, ambaye ni mratibu wa shughuli za sanaa, alikuwa na haya mara baada ya kusikia yote ambayo walikuwa wamewaitia.
Lakini yako ambayo naenda kuyajibu moja kwa moja, ambayo tunaamini serikali yetu hii pamoja na spidi ya viongozi wetu kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Baraza la Sanaa la Taifa na taasisi zake, tunahitaji wasanii wanufaike na kazi wanazozifanya. Kwa muda mrefu wasanii wamekuwa ni watu ambao wanafanya kazi kubwa sana na kuonekana, lakini kipato hakiridhishi kabisa. Sasa ni wakati ambao lazima sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa ambao ni walezi wa kazi za sanaa na wasanii wote kuhakikisha fursa za msingi hasa za kimaendeleo mnanufaika nazo. Niseme tu, msiliogope Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Hatupo kwa ajili ya kuwafungia wasanii. Hiyo sio kazi yetu. Kazi yetu ni kukuza, kulea na kuhakikisha tunafikisha wasanii katika maisha yanayotakiwa ya Tanzania. Kuna changamoto kadhaa ambazo zimewasilishwa na nitazijibu kwa ujumla wake. Moja ya kwanza kabisa tunajua ni changamoto ya fedha. Kuna mambo ambayo mnahitaji kuyafanya lakini yanahitaji fedha. Niseme na nitamke kwamba tayari kuna fedha zimetolewa ambazo zipo kwenye mfuko wa utamaduni. Zimetolewa na Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, na sasa iko kamati ambayo inamaliza vikao vyake, na wanufaika wa hizo fedha ni wasajiliwa. Wasajiliwa hao kwa siku ya leo ni Tagosine, na mimi naomba kupitia risala yenu, mimi ni mtu ambaye nafanya kazi kwa matendo sana, yaani nitaandika ripoti ambayo nahakikisha mnapata kipaumbele katika mfuko wa utamaduni. Mtafaidika na fedha zilizoko katika mfuko wa utamaduni kwa kuwa ni taasisi ambayo mnahusika na sanaa zote. Mnahusika na filamu,